Kwa majina mimi najulikana Mtendwa Bya Mungu Maurice Santos. Mimi ni msemaji wa ndugu Mheshimiwa General Milenge Ishibonane Zelamboma Safari ambaye anapatikana kwenye axe ya Itombwe pale kabisa kwenye maeneo yajulikana kunivo ya ulimwengu wote nzima.
Sijui una neno gani la kuwaambia watazamaji pamoja na wasikilizaji ambao wanaotufuata kwa sasa?
Bo, nashukuru sana ndugu journaliste, kulingana na swali ambayo umeuliza ni swali nzuri sana. Message ambayo naweza nikafikishe kwa watu wote ulimwenguni na pamoja na wajournaliste ambao wanaopatikana mbele yangu kwa sasa ni kwamba ni kulingana na hali iliyosemeka kwa ajili ya Mheshimiwa General Milenge Ishibonane Zelamboma Safari kusema kwamba ye ni mshtumiwa, ya kwamba ni mshtumiwa M23. Kwa hiyo hiyo sio kweli. Cha kwanza nimepiga marufuku mimi kama vile msemaji wake. Ile ni maneno ya watu ambao wanaomchukia na ni hali ya vita ambayo tunapiganishwa na wale wale ambao wanatajwa M23. Mtu ambaye anajulikana kuwa M23 namna gani anaweza kuondoka na kwenda vuruga adui kwenye maeneo? Ile ni kitu cha kushangaza. Vraiment nimecheka sana na ni hali moja ambayo ilitushangaza kwa sababu watu wanasema bila kuwaza, na kuna watu ambao waliingia mu vitu avec malengo, na Mheshimiwa General Milenge Ishibonane Safari aliingia kuwa mzalendo na ni mzalendo wa ukweli. Akuingia uzalendo ase uzalendo wa kurudi nyuma. Uzalendo wake ni kupiga adui na kusisitiza na kuchunga mipaka ya nchi yake na vile vile na kuchunga raia ambayo inapatikana kwenye kijiji chake.
Ndiyo, labda hizi habari mnafikiri ni akina nani waliozitawanya na nyinyi kama nyinyi mlizipokeaje?
Ni habari ambazo zilisikika nchini kote, ni audio ambazo zilitumiwa na watu fulani, na zile audio zilisikika mjini kote nzima, na kwa hiyo siwezi nikataje mtu, ila neno ambayo naweza nikaseme ni kuambia watu ya kwamba watoshe kichwani mwao ya kwamba Mheshimiwa Milenge Ishibonane Zelamboma Safari si M23. Ile nasisitiza nasema mbele ya Mungu si M23, na yule ambaye atasikika naendelea kutaja lile jina atasagwa kwenye eneo na atakosa fasi ya kuenda. Kulingana na ile ingine swali, ni swali nzuri sana. Hali ambayo ilitokea, tulipata ordre kutoka kwa wakuu viongozi wa niveau gouvernemental kusema ya kwamba general wetu arudie mu axe yake pale Itombwe, pamoja na kiongozi wetu coordinateur General William ye mwenyewe kasema ya kwamba arudie kwenye eneo aende akafate adui kulingana na muungano uliofanyika kwenye eneo ya Kipupu. Mzee aliamua kwenda kwenye eneo na kupanga operation, akavuruga muungano pa Kipupu na akaendelea kwenye eneo ya kijiji cha Lwemba Filo 14 na akapita, na kwa sasa hivi ako kwenye mjini wa Mikenge.
Habari za kusema kwamba nyinyi mnatumika na M23 ilivuma. Bila shaka kuna wazalendo wengine, makundi mengine ambayo yaliwageukia na kuanza kuwatupia maneno. Kufikia sasa mnashirikiana kivipi?
Bo, unajua sisi hatuna ubaguzi na hatuna tatizo na mtu. Misio yetu ni kupiga adui na kurécupérer maeneo zetu, kwa sababu udongo ni wetu na hatuna budi ya kuacha udongo hata fasi kidogo ya Kongo kupelekwa nafasi. Zelamboma yuko pale kwa kupiga kwenye maeneo ambayo adui anapatikana na kurécupérer na kudhibiti na kubaki pale.
Na hatuna tatizo na mtu yule ambaye anapeleka habari isiyo sahihi juu yake. Vyombo vya sheria tutamfuatilia kwa sababu hatuko pale kwa ajili ya kutumika kwa hali ya masantima. Sie tuko hapa tutumikie nchi. Hii ni kazi ya kujitolea, sio kazi ya kutumiwa na mtu. Kila mtu alitoka makwao anaenda ende tumika kazi kwa kutumikia nchi yake. Na kwa hiyo najua hii ni habari ambayo naacha ku watu wote kwa ujumla ya kwamba General Zelambuma yuko pale anaendelea kusukula Itombwe na adui atatafuta nafasi kwenye atakimbilia na atapakosa. Yaani kuhusu uchungaji wa raia, sisi hatuna budi na raia. Donc wa raia wako pale. Ila wale wa M23 wako wanafanya wakipigiwa na kutoka kwenye eneo na wanatoka na mafamilia zao. Kwa ile maeneo kabisa raia ipo na ipo salama. Kwa sababu wakati tunapoingia tu tunabaki kimya, raia inaendelea na kazi zao na sisi tunaendelea na kazi zetu kwa kutafuta adui.
Ndio, Itombwe ni nyumbani, Mikenge ni nyumbani, Kipupu ni nyumbani. Pale kulikuwa na raia wengi ambao walikuwa pale na vyombo vingi sana kama vile hospitali na zana zingine za kiraia. Wakati mlipiga adui pale, kipi ambacho mlikuta kimebadilika ambacho M23 ilibadilisha?
Kwenye eneo ya Kipupu hospitali iko salama. Na kwenye eneo ya Mikenge najua adui ni adui na ana maendeleo. Hali yake ni ya kuharibu. Kuna vitu ambavyo aliacha na haribu haribu, kubomoa, sijui kupeleka vitu vya hospitali vya vile. Donc kwenye maeneo ya Mikenge kabisa adui aliharibu vitu vingi.
Ndio. Lakini pia kuna habari za vipunde ambazo zinasema kwamba jana kuna habari ambazo zilivuma kwenye mitandao kwamba mji wa Mikenge kwa mara nyingine tena ulichukuliwa na waasi. Hizi habari zikoje pia?
Hiyo sio kweli. Hiyo ni habari ambazo zinatoka kwa M23, ni vita ingine ambao wanapiganisha. Lakini kwa sasa ni VDP na wasoda wa FARDC ndio wenyewe wanapatikana kwenye eneo.
Kufuatia maanalizi zenu pia, Mikenge na Kipupu mulidhibiti kwa muda mrefu na hakuna aliyeota wala kufikiri kwamba M23 inaweza kukanyaga maeneo hayo. Kwa sasa waliingia na wakatoka. Mnafikiri wajipange kiasi gani VDP kwa ajili ya kuendelea kudumisha amani na usalama kwenye hayo maeneo?
Kwa kulingana na jinsi unavyouliza kwa hiyo swali yako, najua raia inaridhika. Na wakati tunapofika kwenye eneo hatuache mgini wazi. Ni kufika na tunabaki pale na tunaendelea kupashia raia ideoloji ya namna ya kuishi na gisi gani raia inapaswa ishi na wanajeshi. Donc Kipupu raia na wanajeshi walishakuwa sambamba. Maeneo zingine zote ambako tunapita ni kimya kabisa bila tatizo yoyote. Hali kwa sasa Minembwe adui angali anapatikana kwenye eneo. Lakini kwenye milima mirefu matope pale ambao wanadhibiti ni waibu wasoda wa gouvernement central ndio wenyewe wanadhibiti na wanapiga mzunguko, yani adui ako enclave hana nafasi ya kwenda. Mudakika chache 2 3 4 utasikia Minembwe iko mikononi. Tuko siri.
Ushirikiano wa mzee Zelambuma Milenge ukoje na jeshi la taifa?
Unajua yule ni mtu kabambi sana na ni mtu ambaye anajulikana na ni mtu ambaye ana maarifa. Yeye na wanajeshi wa FARDC wala wakuu viongozi wa FARDC wana mawasiliano bila tatizo yote ile. Hakuna tatizo yote ile kabisa. Hakuna tatizo kabisa, ni sambamba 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 na kila kitu najua wanatumikia kwa pamoja.
Ujumbe wako ni gani kutokana na hali ambayo adui anaitumia kwa sasa kwa kuweza kutumia habari za uongo?
Kulingana na wakuu viongozi wa VDP ambao wanapatikana milima mirefu ya Fizi, na waambia sisi wote tukamatane mkono mkononi na tusensibilize vijana, sisi wote tuwe na lengo moja ya kupiga adui. Adui aache maeneo zetu, tumupashie orientation, tumtafutie orientation moja aelekee nafasi ambayo yajulikana maeneo ya kwao Rwanda, asibaki Kongo kwa sababu ni mhalifu. Ile ni neno moja ambalo ninaweza nikaseme kwa ajili ya viongozi wa VDP au wazalendo.
Lakini pia kwa kiongozi wa nchi ya DRC ambaye ni Felix Antoine Tshisekedi, ujumbe wako ni gani na kwa raia pia wa Kongomani wote?
Bo, kuhusu President de la République Démocratique du Congo, Monsieur Felix Tshisekedi Antoine Tshilombo, neno moja ambalo naweza nikaseme kwake ni kwamba ajitahidi sana Aangalie namna ya kupokeza wazalendo, aendelee kuwapokeza jusqu'à nouvel ordre. Donc asiwaache tena nyuma, awatie mbele, kwa sababu ni watoto ambao wanachapa kazi, na wakati mtu anachapa kazi anastahili kukua kupata mshahara wake. Kuhusu raia, anawaambia raia wote wawe na esprit ya uzalendo. Kila mtu ajisantire mimi ni Mkongomani na ni mtoto wa Kongo na nimezaliwa Kongo, na abaki kuwa na roho ya Kongo. Na wakati adui anapofika, tusiwe na hali ya kumkimbia, tuangalie turestore ma system wala tumonte ma mesure ya kupiga adui atuachie eneo yetu, paske mhalifu sio mtu wa kuikala naye. Wakati mwizi anakuya, usibaki na mwizi. Simuliona hali ambayo walipitisha kwenye maeneo ya Uvira. Uvira walifika, na wakati walipofika, wakati walipoondoa, walipora, wakapora, wakapora, kwa sababu ni wahalifu, hawapendi maendeleo ya nchi.